Bariki dadi hata zetu. Amen.
Amen. Kama unavyoweza kusikia amesema kwamba Mungu aweze kubariki kazi hii ambayo inafanyiwa na hawa vijana.
Sababu napata msaada.
PEAPED-SAUTI YA WANYONGE ni mpango ambao unahusika na kubadilishana fikra, pia kutoa msaada kwa watu ambao wameshakata tamaa, wasiojiweza, wajane, wayatima, wale ambao wanakosa wapi watatolea sauti zao. Na lengo na mazumuni ya mpango huu ni kutaka tu kufikisha sauti za hawa wanyonge wasiojiweza kwako wewe ambaye unaangalia video hii, ambaye pia tunaamini kwamba una moyo mwema, moyo wa kusaidia. Dola yako moja inaweza kumpa faraja mjane huyu, mgonjwa huyu, ambaye unaweza kumsaidia kupitia dola yako moja ya sukari, majani chai, japo uji wa kumpa faraja kwa siku moja, kwa sababu hawa wanaishi bila kuwa na matumaini, wanaishi muda wote kwa kukata tamaa. Ungana nasi kupitia shirika letu la AC Company chini ya udhamini ya uongozi wa AC Company Faith in Tomorrow. Tupe dola yako moja, tupe msaada wako, tutaufikisha kwa hawa walengwa.
Na kusalimu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Mimi ni Raja Le Prince na upande wa pili wa kamera amesimama Akanako aka Mr. Abel ambaye anafanya vitu kuwa konki kabisa. Na hapa tulipo hapa ni maeneo ya Katala, hapa ni kwenye groupment ya Katala, ni nje kidogo ya jiji la Uvira, ambapo tumekuja kwa ajili ya kukamilisha kipindi chetu PEAPED-SAUTI YA WANYONGE, ambacho ni kipindi cha kipendelevu ambacho kinakupa fursa ya kuweza kujua ni hali gani ambayo watu wanaipitia. Na hapa tulipo, kama unavyoweza kuona mazingira kabisa, maisha hapa ni duni, hali sio nzuri kama unavyoweza kushuhudia, watu wanaishi katika mazingira ambayo sio mazuri, na ndio maana tumekuja hapa na kipindi chako PEAPED-SAUTI YA WANYONGE, ili kwamba kuweza kukufikishia malalamiko yao na ili kwamba kuweza kutoa msaada. Na siku ya leo tumekuja kwa ajili ya kuweza kuongea na wahanga au waathirika wa hali ya maisha ambao wapo katika haya maeneo ya hapa Katala, na tuweze kutoa kile ambacho tumekuja nacho. Usahau kama hii ni shirika AC Company Faith in Tomorrow Incorporated kupitia kitengo chake maalum cha AC Company TV ndio tumekuja hapa. Karibu tuungane mwanzo mwenga hadi mwisho ili kwamba kuweza kujua ni kitu gani ambacho kitaweza kuendelea tukiwa pamoja.
Tata kwanjira sezi no kwisa kino kinyerere kuli hagumana nitu data watu tugashanyira tugashanyira n'abana bakundwa abayija abashagiyo munda wabahagumana tuwe data kino kinyerere atutabara tugashanyira kongwa baba kongwa kubeshuwa tukolera muhanyi kongwa mwami kongwa Yesu kongwa kubeshuwa kola kongwa kubeshuwa kola kubakozi bawe tweta kongwa kubeshuwa kola utukolere mwami Yesu ube hagumana nitu katika kino kinyerere na zino saa katika ubushobozi bwawe. Amen.
Ija ija. Inaonekana bibi hatoweza. Sogea, sogea, sogeza, sogeza kamera ili kwamba bibi aweze kupata kilicho chake. Bibi amepata, sijui kama tunaweza tukapiga hata mikono. Unajua Wabembe wanasemaga neno moja, mwenzako akiomba rukenge msaidie na wewe makuni. Akiomba rukenge usikionekana ulikula kubure. Unaita mrukenge na wewe kamata makuni. Chenye makuni kabisa mwekee pale. Chirezi Mwishamba. Wow. Na majina mazuri. Majina sio kwa kizee hapa. Ndio. Bahati Ndalozibwa. Asante sana. Karna Elena. Nasema hao ni wazee kweli Yeah. Mbona majina ni ya kizungu kizungu? Aya. Kasi kwa shama.
Kasi wa Mashako
Mashako. Ah, yuko kule naye. Okay. Simo Bwende. Simo rafiki yangu. Simo rafiki yangu. Wow. Rafiki yangu sana huyo, nishampenda. Sakina Kadeto.
Abe.
Jamani, haya majina ni ya wazee haya kweli? Hawa ni wazee wenye balikomelea mkizungu. Godelive na Bushamba.
Abe.
Ndio.
Ndio wewe tena?
Mama yake atoki kunyumba.
Ah. Vizuri sana. Sawa sawa.
Ndekeleka detwa chai nyingi. Anywe.
Rugobosa Alinoti.
Ayuko ndio tulisema ni mlemavu.
Okay. Waja Asumani.
Chichungi. Kabiani.
Tabu Janet. Michel Bahati. Mikael Bahati.
Mikael Bahati. Mikael Shimama.
Mikael Bahati. Wow. Sawa bwana Michael. Nafikiri kupitia hiyo hii list yangu hapa imeisha. Kuna baki Eme Francine, Kasigwa na Rugobosa. Ni hao watu ambao tutawafikia manyumbani kwao ili kwamba tuweze kuwasikiliza na kuweza kuongea nao. Sasa baada ya hapa ningeomba tupige mikono kwa kushangilia. Na kwa kumaliza, niko na microphone hapa. Hailumanaki meno, lakini ati watu wengi wanakimbia kuongea hapa. Ningependa uweze kutoa shukrani zako. Nitaongea na wewe utoe shukrani zako, yani vile jinsi unavyojisikia. Kuna shida?
Hamna.
Nafikiri hakuna shida. Na baada ya kuweza kumaliza kutoa msaada namna hiyo, kuna mama huyu ambaye ni mmoja kati ya wanyonge na aliweza kufaidi msaada, ana moja la kusema. Lakini tunajua tupo maeneo mbali kidogo na jiji la Uvira, na huku Kiswahili kuna mara wake kinapiga chenga na ukimwangalia ni mzee, lakini utaweza kumuelewa hivyo katika lugha ambayo atakayoitumia. Mama, jambo, jitambulishe kwa majina.
Jambo baba. Mie ndio Godeliva na Jambe.
Umepata msaada leo,
Nimpata msaada leo, nimshukuru Mungu hivi abalitukumbuka sie basiyejiweza. Nasema asante sana, Mungu abajalie na siku ingine tena watukumbuke. Asante sana.
asante sana mama.
Tunashukuru sana.
Haya, kama unavyoweza kumsikia, ameweza kutoa shukrani zake na kupiga asante nyingi sana kwa msaada ambao AC Company Faith in Tomorrow imetolea kupitia kitengo chake maalum cha AC Company Faith in AC Company TV, ambayo ni chaguo la wengi kutoka kitengo maalum cha huko kwenye AC Company Faith in Tomorrow. Asante mama. Huyo alikuwa ni mama Godlive ambaye amekwenda kutoa shukrani zake. Tupo hapa na tunao wengi kabisa ambao wanaweza wakaongea mengi, lakini nitakuomba tu uweze kuungana nasi ili kwamba tuweze kusikia ni kitu gani ambacho walicho nacho. Bwana cameraman, sogea mbele ili kwamba tuweze kumsikia mama huyu, tukimuona hapa akiwa ametulia kabisa na msaada wake mkononi ambao ameupata. Mama, jambo.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa nani Chirezi Mwishamba.
Chirezi. Unasema nini kuhusiana na msaada?
Napiga aksanti.
Sema hata kwa Kifuleru tukuelewe, tunasikia Kifuleru.
Siyo Kifulero. Si.
Naam, umejisikiaje kupata msaada?
Nasikia mzuri.
Na unasumbuliwa na nini sana wewe?
Mimi hapa niko mgonjwa wa diabeti.
Ndio.
Macho hii haionagi tena. Nakosaga hata kinini ya kunywa. Ndo vile ndiyo.
Una watoto? Ni wangapi?
Biko baine.
Wote unaishi nao pamoja?
Baliendaga banakimbia mu mainchi za watu.
Kwa hiyo huku unaishi wewe na nani?
Naishi na mwinjukulu wangu pale.
Anakuhudumia vizuri?
Hatanipa ni venye anakula kuna ndo venye na mie nakulaga tu.
Huyo mjukuu wako ana miaka mingapi?
Ni alishazala mara mbili.
Oho. Na vipi maisha yakoje hapo nyumbani? Mnaishi vipi wewe na yeye?
Tunaishi vile vile tu. Akapata kitu akaenda kwenye alienda anapita pita analeta tunakula. Kama ni sabuni atauza tutafula vile. Kama ni iye kinini anaona mimi nahangaika sana, anaenda analomba deni ananiletea mimi nakunywa, kisha anaona anaenda lipa.
Tofauti na sisi, kuna watu wengine ambao washawahi kuja kwako kukuomba, kukupa msaada.
Hakuna.
Na unaweza ukasema nini kuhusiana na hao ambao wametoa msaada kwa ajili yako?
Napenda. Mimi nawapenda sana.
Asante sana.
Ndiyo, asante sana.
Bana, ni wengi tu ambao wapo hapa waliweza kupata msaada, lakini hata kwanza pia tuweze kuongea tena mama huyu. Bibi jambo.
Jambo.
Unaitwa nani?
Tabu Janet Mapendo.
Huyu ni Tabu Janet Mapendo ambaye tupo naye hapa. Tunaona una kimfuko chako hapo, umepata msaada kutoka AC Company. Unasema nini?
Napiga sandi kabisa. Kuona nakunywa kachai. Miaka mingi sikunywe chai. Mnafanya mzuri kutusaidia hii sukari na majani chai. Muendelee kutukumbuka. Mimi hivi naishi kwa mateso. Kama sisuki murago sitakula kabuchungu. Mpaka niende nahangaika, naende nakata vile mayani nasuka murago njo nakula.
Una mume?
Niko na mume lakini hatuko tena pamoja.
Mliwahi kutengana?
Ndiyo.
Na kwa sasa unaishi na nani?
Naishi na wa vijana wangu wawili habayaoa hata.
Je, wanakuhudumia kama ipasavyo au hawana?
Hawana. Kama kipata hiyo rasio, kama nakimbia kugara napata majiwe njo tunapata hiyo kabuchungu tunakula.
Na kuna watu wengine ambao labda wanaweza wakapenda waweze kuendelea kutoa msaada kama hivi gisi tumetoa msaada leo, unawaambia nini?
Naombea waendelee kutusaidia, watukumbuke tu, siye huku maisha inakuwa chini sana. Watuinue, tunalala sana na ukosefu. Watusaidie kabisa.
Asante sana. Lakini kuna mwenzangu Simon ambaye yuko hapa, nitakwenda kuongea naye mawili matatu ili kwamba tuweze kusikia ni kitu gani ambacho anajisikia na yeye. Kwa hiyo nitakuomba cameraman, sogeza kamera yako hapa niongee kwanza na rafiki yangu Simon. Bwana Simon, habari?
Habari.
Uko sawa?
Mizima jambo ndugu.
Ulipata sukari yako, unasema?
Habari. Mungu bariki ombe.
Naam, kama unavyoweza kushuhudia hali ya Mr. Simon ni hivyo kama unavyoweza kuiona, lakini licha ya kuwa hali yake ni hivyo, hakuweza kukosa kusema asante na kuomba Mungu aweze kubariki hao walioweza kutoa huu msaada. Lakini na mwingine hapa ni jamaa yangu.
Mungu bariki dadi hada zetu. Amen.
Amen. Kama unavyoweza kusikia amesema kwamba Mungu aweze kubariki kazi hii ambayo inafanyiwa na hawa vijana. Nipo na mwingine hapa jamaa yangu. Ai kaka. Unaitwa nani?
Nitaeba ati.
Umepata sukari yako. Unasemaje?
Nashukuru sababu napata msaada.
Asante sana. Anasema kwamba nashukuru Mungu kwa sababu amepata msaada. Kwa kweli wewe ambaye una moyo wa kuweza kusaidia, kwa nini usiweze kutumia akili katika kuwasaidia hawa? Kumbuka kwamba unaposaidia maskini, unaposaidia watu wasiojiweza, unajiwekea hazina mbinguni. Unajiwekea hazina ambayo haitoweza kuharibika wala kuoza hata siku moja. Sikia alivyosema huyu jamaa, ati kwamba Mungu aweze kuwabariki. Nawe kwa nini usiweze kuchota hizi baraka? Itakuwa ni heri sana kama utaweza kuchota hizi baraka. Lakini kuna baba hapa naye ambaye ameweza kupata msaada. Hebu tuweze kumsikiliza. Mzee, jambo.
Jambo sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Waja Sumani.
Umepata msaada leo, unajisikiaje?
Ndiyo, nimepokea msaada. Pamoja na hiyo ninasema asante kabisa. Mungu awabariki nyinyi ambao mmekuwa na moyo wa kukumbuka wale ambao wasiojiweza. Mungu awabariki sana.
Na wewe una matatizo gani?
Mimi matatizo ni mengi sana sana. Maisha yangu ni magumu.
Tunahitaji kutusaidia hata watoto masomo wanaofukuza hovyo kwa ajili ya kukosa kile cha kuwalipia. Na pamoja na hiyo tusaidie sana. Ni mengi ambayo yanatusumbua.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, hivyo sitaweza kukosa pia kuweza kuongea na aliyetukaribisha sehemu hii ili kwamba tuweze kujua ni kitu gani ambacho amejisikia yeye kama yeye katika kuweza kukusanya wamama kama na hawa na ili kwamba uweze kupata msaada kama na huu. Basi nitakuomba uweze kusogea pamoja nami ili kwamba tuweze kujua ni kitu gani amejisikia. Mheshimiwa, hujambo?
Amjambo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Francois Migani Isa.
Umekuwa hapa na wewe ndiye uliyekusanya hawa mama na hawa baba kwa ajili ya kuweza kupokea msaada. Umejisikiaje wewe kama wewe?
Nimejisikia faraja nyingi sana na tunasema asante kwa msamini ambaye umetoa upendo, aendelee kuonesha sio kwa sisi wenyewe pale kwa wengine na waende kuwasaidia.
Na kuna watu wengine ambao wanaishi haya maeneo ya katika groupment ya Katala ambao labda wanaona hili swala ni swala ambalo ni la kipumbavu, unawaambia nini?
Amna, mimi nasema swala hili ni swala la mzuri, ni swala la kushikamana, ni swala la kuunga mkono. Pamoja umoja tunaweza. Ndio hivyo naweza kuambia tushikamane na tuungane mkono tuendeleshe jamii.
Kidogo kabisa ya jiji la Uvira ambapo nimekutana na bibi hapa kwa kuangalia hali yake kweli sio poa, lakini tuweze kujua nini ambacho kimemsibu ili kwamba aweze kufikia katika hali kama na hii. Bibi, jambo,
Jambo, naitwa Suzana.
unaitwa nani? Na tupo hapa tumekuona upo katika hali ambayo sio nzuri, nini ambayo imetokea?
Kinanisumbua, naona hii mugulu ndio ilianza mbele na tumbo saiti. Sasa moto iko na waka umu mtumbo, moto iko na waka shiju. Niko nakopa kula hata chakula, niko naokopa nitakula hii na hii moto iko na waka.
Na huu mguu umeumia hivi, nini ambayo imesababisha?
Hii mugulu inakuwa miaka 2 sitoke mnyumba. Sema inaitwa mulonge. Kasema wakunipika mlonge naye ndio nani? Nipike mlonge hata nikamata iko nini? Nini? Ni Mungu, ni mapenzi ya Mungu.
Na hivi kwa sasa unaishi na nani nyumbani?
Mie naishi hapo hapo kwa mugala wangu. Juu siwezi nikabakie mie peke kwa nyumba.
Na katika miaka yote miwili ambayo unaishi katika hali hiyo, mugala wako anakulea vizuri?
Andea mzuri. Nitasema ni ile anaendea mzuri mwenye anaona na nisaidia huo huo. Kama aone ni hivyo hivyo kuhangaika.
Unaweza kutembea?
Kutembea kutoka hapa. Kutoka hapa nifike pale ni shida. Niko naenda ukanisa la bula kanisa, balete ile gari yabo nifikishe hapa. Balete moto nifikishe hapa, ndio shingi yake tena kwa kanisa juu ya hii mguu. Na hii moto iko na waka.
Na hivi ikitokea wakati wa kufanya haja ndogo wala haja kubwa unafanyaje?
Na kuwaka na po mnyumba.
Na ikitokea upo hapa nje
Nje. Kama mikono inaweza kuwa na mwe mko hapa, nitakuyola mwe mko hapa. Sina haya tena. Akili hakuna kusikia sema nisikie haya. Sina. Sina. Ndio kuhangaika.
naam, siku ya leo sisi AC Company tumeamua kukuletea sukari na majani chai kwa ajili ya kuweza kupoza labda hiyo moto yenye inakuwa mtumbu kila mara. Natumaini sukari ikienda mule nafikiri itatuliza.
Sema tushukuru kwa kila jambo.
Naam. Hii hapa ni msaada kidogo ambao tumepata kwa ajili yako uweze kuipokea kwa moyo wa upendo.
Ndiyo. Ndio. Mungu awabariki. Na mpende kusaidia wengine biko sawa, mimi na msaidie nao.
Asante sana.
Hakuna wenye tutabalipa, Mungu atalipa. Tuwe kama hivi tuko tunapewa sema kama atatulipa, Mungu atalipa.
Tunashukuru sana bibi.
Ndiyo.
PEAPED-SAUTI YA WANYONGE ni mpango ambao unahusika na kubadilishana fikra, pia kutoa msaada kwa watu ambao wameshakata tamaa, wasiojiweza, wajane, wayatima, wale ambao wanakosa wapi watatolea sauti zao. Na lengo na mazumuni ya mpango huu ni kutaka tu kufikisha sauti za hawa wanyonge wasiojiweza kwako wewe ambaye unaangalia video hii, ambaye pia tunaamini kwamba una moyo mwema, moyo wa kusaidia. Dola yako moja inaweza kumpa faraja mjane huyu, mgonjwa huyu ambaye Unaweza kumsaidia kupitia dola yako moja ya sukari, majani chai, japo uji wa kumpa faraja kwa siku moja, kwa sababu hawa wanaishi bila kuwa na matumaini, wanaishi muda wote kwa kukata tamaa. Ungana nasi kupitia shirika letu la AC Company chini ya udhamini ya uongozi wa AC Company Faith in Tomorrow. Tupe dola yako moja, tupe msaada wako, tutaufikisha kwa hawa walengwa.
Asante.